Mchizi anaitwa Ayomide, ana stori ya kutushangaza kidogo leo. Bila kusahau mimi naitwa Chris mwana wa W, na kuomba usubscribe MR Studio ili kujiunga na familia yenye maudhui mazuri kwa rika zote. Tuanzie kanisani. Hapa kuna wanawake watatu wanaogombania Ayomide kimapenzi, wanapigana kinoma noma, wanavuana mawigi, ngumi nyingi. Wakati huo Ayomide hana muda nao kabisa. Ayomide anataka kujichenga, lakini anapewa taarifa kwamba anahitajika ofisini kwa mchungaji haraka sana, kuna dharura. Huku ofisini kwa mchungaji, wale wanawake watatu bado wanagombana, kila mtu akilalamika kwamba ameibiwa mwanaume wake ambaye ndo yule Ayomide. Mchungaji haelewi amsikilize yupi. Basi mchizi anazama ofisini. Mchungaji anamuuliza kama anamjua yoyote kati ya wale wanawake watatu. Basi mchizi anasema kwamba anawajua wote. Kumbe mchizi alideti na wadada wote watatu, lakini mchizi anasema kwamba mwanamke pekee alimwomba waoane alikuwa ni Itunu peke yake. Basi Kaitunu kana vimba kenyewe. Mchizi anasema kwamba tatizo Itunu alikuwa na deti na wanaume watatu ikiwemo yeye. Basi wenzio wanampigia makofi. Basi mchungaji akauliza vipi kuhusu wanawake wengine wawili. Basi mchizi akasema kwamba akianza na Dorcas, yeye alimtoa out siku moja usiku, lakini wakati wa kuondoka bidada alikusanya chakula kingi na kukitia kwenye mfuko ili kwenda nacho. Basi yeye akamwona kwamba hafai. Wakati huo Mildred nilimwambia tukutane mahali tukae wawili tuzungumze, lakini alikuja na marafiki zake watatu. Basi mchizi anasema kwamba alihitaji kuongea naye ili aweze kujuana naye vizuri, ila yeye akaja na mashosti zake kibao, kwa hiyo akaona kwamba hafai kabisa. Lakini tabia wadada wa kibongo wanayo sana na si tabia nzuri. Basi mchizi unaambiwa ana misimamo mikali, na sababu ya yeye kuwa na hii misimamo ni ipi tutaijua mbele, twende pamoja. Unaambiwa Ayomide akimtongoza mdada sasa hivi ndani ya dakika 5 akiona kasoro tu anaachana naye, ni kwamba hamuhitaji. Unaambiwa dada siku ya leo waliona aibu na wakakausha. Siku nyingine tunamwona Ayomide akiwa anaingia klabu fulani hivi, huku amekuja kukutana na mrembo kama kawaida yake. Huyu bidada anaitwa Funke. Kwa huyu mzee wa kukosoa Ayomide, je, bidada atatoboa? Unaambia bidada alipomwona tu mchizi akaona future yao kabisa, akaona eti kwamba wamekwisha kufunga ndoa, na si hivyo tu, akaona wakiwa na mtoto, familia kubwa kati yake yeye na Ayomide. Ni kweli ataweza kufikia kwenye hatua hii? Sidhani kama atatoboa. Sasa akiwa na wazo hayo mawazo, Ayomide akawa anamuita Funke, Funke, uko sawa wewe? Niko sawa kabisa. Nadhani hujanisubiria kwa muda mrefu sana. Hapana, ni dakika 3 tu nimekutangulia hapa. Oh, nisamehe sana. Sikutakiwa kukusubirisha mrembo kama wewe hapo. Ah, usiogope, ni sawa, nimeshakusamehe. Basi mchizi akasema kwamba hahitaji kumpenda haraka sana, anataka wajuane kwanza, ila inabidi kwa sasa amwambie upande wake mbaya. Hapa bidada akacheka sana akajisahau, si akapumua. Toba, ni huyu mjamba. Basi bidada akawa ametengeneza shida hapa, lakini pia aliomba sana msamaha, lakini mchizi hakutaka kumsikiliza hata kidogo. Akahitaji bidada aondoke na aende mbali, hataki tena kumuona kwenye maisha yake. Shua, kashapita wewe. Si nilikwambia mimi? Ona sasa, hata dakika 5 hazijafika, bidada akafanya kosa dogo na anafukuzwa. Kwani si kila mtu huwa anapumua? Lakini bidada akaahidi kwamba atakwenda kumwambia mchungaji kila kitu. Tunatupwa upande mwingine. Hapa kuna familia ambayo wanapanga ndoa kwa ajili ya mtoto wao wa kwanza, lakini kuna bidada mmoja hivi anaitwa Adesua. Huyu ameshapigwa matukio na wanaume hadi akanyosha mikono juu. Tutaelewa vizuri kuhusu Adesua. Siku moja mamake akiwa anapanga mipango ya ndoa ya kakake, ghafla bidada akawa ametokea meno haya. Basi mamake anamwambia afanye mchakato apate mchumba naye olewe, lakini bidada anaonekana kukataa. Anasema kwamba ni siku chache tu zimepita toka ameachwa na Benson, hivyo anahitaji apumzike, hataki mambo mengi kabisa, ameshayachoka mapenzi. Basi siku nyingine Ayodemi anagumiana na bidada mmoja hivi, huyu anaitwa Ifoma, na kwa kuwa mchizi anatafuta mwanamke asiyekuwa na kasoro haswa kwenye tabia, akawa amempatia namba yake, huenda jamaa akaopoa hapa. Basi mchizi amshikia sana mkono mpaka bidada akaomba achiwe mkono. Da, Ayodemi kila siku jamaa anatafuta chuma kipya, na sio kwamba anawatumia, anawatoa kasoro na kuwaacha. Siku moja basi babake na Ayodemi akawa anamshukuru sana mtoto wake, kwani amekuwa naye toka utotoni. Huyu mzee unaambiwa haishi na mke wake, sababu ni ipi tutaijua mbele. Basi anambariki na kumwambia kwamba awe na watoto wengi na ambao watakuwa wakimtunza. Basi mzee akamwambia kwamba najua umefikia umri wa kuoa sasa, lakini kwenye machaguzi yako unatakiwa uwe makini sana. Basi unaambiwa leo mzee akatema cheche nyingi sana, akasema kwamba mwanamke anaweza kupenda kila kitu kwenye maisha yako, lakini sio roho yako. Basi akamwambia kwamba inabidi utafute mwanamke ambaye atakupenda wewe na roho yako.
Sio apende vitu vyako, apende mali zako, lakini asiipende roho yako. Huyu mzee anaongea kwa machungu kweli. Basi dogo akamwambia mzee kwamba anamtafuta mwanamke sahihi na atampata, na ndio kitu ambacho anakizingatia kwenye kumtafuta mwanamke. Mzee akamwambia kuwa makini lakini. Basi unaambiwa mchungaji huwa ana mtoto wake wa kiume ambaye yuko nje ya nchi, na mara kwa mara yeye pamoja na mke wake huwasiliana naye, na mara nyingine huwa wanamshauri aweze kupata mchumba na ili akirudi aweze kuoa. Lakini mtoto anasema kwamba wakati wa Mungu haujafika wala Mungu hajanena naye, na Mungu akinena naye basi atapata mchumba na ataoa. Unaambiwa hii familia wako kimungumungu zaidi, wanapenda sana dini, wanamheshimu Mungu na wanamtumikia muda wote. Basi siku kadhaa baadaye mchizi akawa ametoka na Ifoma out, lakini Ifoma akawa amechelewa. Ni kwa sababu tu alimpeleka babake wa kambo airport. Huyu atatoboa kweli? Kumbe una baba kambo? Ndiyo ni naye. Basi kichwani mchizi akawa anasema kwamba nani anajua, huenda pengine mamake ameshachana na wanaume zaidi ya 50 na huenda ikawa ni tatizo la kifamilia. Hapana, huyu hawezi kuwa sahihi, ana kasoro. Mungu mwenyewe ndiye anayejua nini ambacho mamake amewafanya hao wanaume. Huyu naye ameachwa bwana. Ah, missed call 7. Basi mchizi akawa anatafuta sababu na akamwambia bidada kwamba haisi kama mahusiano yao yatafika mbali, inabidi waachane, kwani yeye anahitaji mwanamke anayetoka kwenye familia imara kuliko anayotaka yeye. Basi kwenye hesabu yetu na kukumbusha uhesabu, huyu ni mwanamke wa tano mchizi anamwacha. Yote ni kwa sababu tu ya kasoro. Anatoa sana kasoro mchizi. Alafu baada ya kumtoa kasoro bidada huyo akajitenga zake, akamwacha bidada mataa. Eti sababu kubwa ni kwamba bidada ana baba wa kambo, ana matatizo ya kifamilia. Basi kumbe Funke alifika kwa mchungaji na kumuuliza kuwa mchizi amemkataa kwa sababu amejamba tu, na akitaka mchungaji aweze kuwasuluhisha hao watu wawili. Mchungaji akamuuliza, kwani kujamba si kitu cha kawaida? Nani ambaye hajambi? Unaambiwa mchizi ni wa moto kweli kweli. Basi mchungaji akamwomba apunguze hii tabia yake ya kuwatoa wanawake kasoro, tena sio kasoro tu zisizokuwa na maana hata kidogo, na abadilike aweze kupata mwanamke wa kuoa. Huku bidada anasema kuwa alikuwa na ndoto nyingi sana juu ya huyu mchizi, alitamani sana kuwa naye siku zote za maisha yake, na tena alikuwa na ndoto nyingi za maana, lakini tu kwa sababu ya kujamba kila kitu kimekwisha. Eti jamani. Basi mchungaji akamwambia inabidi apoe, kwani Mungu atampatia mwanaume atakayempenda hata kama akijamba mbele yake. Mchizi akaitikia akasema ame, ila huyu Ayomide ni pasua kichwa kinoma noma. Basi rafiki yake anamshauri aache ujinga, kwani anatakiwa awe na mwanamke yoyote yule, hata mwenye kasoro, kisha atambadilisha, kwani hata yeye mwenyewe ana kasoro kibao, na hata pia wanawake wao wanahitaji wanaume ambao hawana kasoro kabisa. Basi wakiwa kwenye mazungumzo haya, Ayomide akakumbuka kitu. Anakumbuka kwamba wakati alipokuwa mdogo aliona na kumsikia mama yake mara nyingi akiwa anamtukana baba yake. Mchizi anakumbuka kwamba mama yake hakuwa na heshima kabisa kwa mume wake. Mara nyingi alikuwa akimtukana tu, na yeye alikuwa akishuhudia yote yakiwa yanaendelea, na mzee alikuwa haongei chochote. Hata sivutiwi na wewe, na hata siwezi kumwambia rafiki yangu kwamba wewe ni mume wangu. Ah, basi kumbe tokea utotoni dogo alikuwa akiharibika kisaikolojia na huku akimhudumia baba yake. Basi siku moja mama yake akaamua kuondoka kabisa, huku akisema kwamba amempata mwanaume mwenye mvuto na pia mwenye maisha mazuri anayoyataka yeye, na hakuna yeyote wa kumzuia. Mama, ni kweli unatuacha sisi? Basi bi mkubwa unaambiwa aliamua kabisa kuitelekeza familia, na hiki ndicho chanzo cha Oyamide kuwa ovyo. Unaambiwa mzee aliulizia kuhusu hatima ya mtoto, bi mkubwa akasema kwamba haimuhusu kabisa, kwa sasa inamuhusu yeye na yeye hajali hata kidogo, na kama unahitaji mchemshe kisha umle nyama. Da, haya majibu yalikuwa ni mabovu kweli. Mzee akamwambia mtoto wake kwamba hili ni funzo, umejifunza jambo. Ukitaka kuoa usimuoe mwanamke ambaye anakuwa akijijali yeye tu, anayevutia kamba upande wake. Mzee anasema kwamba aliona hizi dalili toka mwanzo kabla hajamuoa huyu mwanamke, lakini ndio hivyo akafumbia macho, na sasa madhara yamekwisha kuonekana. Mzee akamwambia mtoto wake kwamba kama ikitokea kwenye maisha yake akaja kuona mahusiano kama haya, mapema akimbia hayo mahusiano kabla hajaingia kwenye ndoa, kwani atamletea shida. Hii ndio sababu kubwa inamfanya Ayodele amekuwa kiumbe wa ajabu sasa, anawasumbua wanawake kila mahali. Da, hii ndio ilikuwa kumbukumbu fupi ambayo ilibadilisha maisha ya Ayodele. Siku nyingine ikiwa ni jimu, mchizi anakutana na bidada anaitwa Adesua, yule bidada ambaye amewachoka wanaume.
Hapa lazima atoke jasho kumtongoza. Unaambiwa jamaa akajaribu kuleta mazoea, lakini wapi, demu akawa anamchumulia kwa kila aina. Basi unaambiwa siku moja Adesua alikuwa ofisini kwa mchungaji, maana amechoka, kila mwanaume anamtesa, hivyo alikuja kupata maombi kidogo. Wakiwa kwenye mazungumzo, ghafla akatokea Ayodemi, na yeye alikuwa na mazungumzo na mchungaji, lakini baada ya mchizi kumkuta huyu bidada hapa akachanganyikiwa, na kwa kuwa alijua kwamba mchungaji anajiona kabisa na Adesua, ikabidi tu kuvuruga kila mkutano ambao aliupanga kukutana na mchungaji. Basi unaambia jamaa ana akili za kipumbavu kweli, kwani hakuchukua muda akamwomba mchungaji namba za Adesua. Naomba namba za Adesua tafadhali. Unasemaje? Unamaanisha kweli wewe? Samahani mchungaji. Ni samani. Kwa hiyo mission ya kupata namba za Adesua kutoka kwa mchungaji ikashindikana. Siku nyingine ukakutana gym, na kwa kuwa bidada huwa anamkatia sana mchizi, basi mchizi akaomba watoke mara mbili tu, na kama hatakuwa mwanaume mzuri kwake basi amkatae na kamwe hatorejea tena kwenye maisha yake kumsumbua. Ili bidada akawa amelikubali kidogo. Basi unaambiwa wakawa wametoka mara ya kwanza bila hata tatizo kutokea. Hii siku hakuna kasoro yoyote ilionekana, hivyo mchizi akaenjoy kinoma noma. Basi pia date ya pili mchizi akamwomba bidada waweze kuwa na mahusiano. Adesua, mimi nakupenda sana. Unaambiwa siku ya leo bidada hakuweza kuchomoa kabisa, kwani naye alisema kwamba anampenda pia, hivyo mahusiano yakawa ameanza taratibu. Unaambiwa bidada akateswa sana na mapenzi, acha aenjoy. Basi siku kadhaa mbele mchizi akahitaji kumchumbia. Leo amekuja na pete akihitaji waweze kuoana. Mchizi unaambiwa akapiga goti chini na kuomba bidada aweze kuwa mke wake. Mbona kama bidada ametoboa? Je, huyu hana kasoro kabisa? Furaha ya Adesua ilikuwa kubwa sana hadi kwa wazazi wake. Wazazi hawakuamini kwamba mtoto wao kuna siku ataweza kuolewa. Basi ombi la mama yake likawa limetimia, kwani alitamani sana mtoto wake siku moja aolewe. Na yeye pia alikuwa amechoka sana kuona mtoto wake akiwa anateswa na mapenzi. Siku moja basi mchizi akiwa amekaa na mpenzi wake akamwomba kwamba waweze kutafuta mtoto mapema, yaani alihitaji kuwa na watoto wa chapchap. Lakini bidada akakataa, akasema kwamba hahitaji kuwa na mtoto kwa sasa. Yeye kwa sasa baada ya kuolewa atahitaji tu kuenjoy mapenzi, hakuna kingine. Watoto watakuja huko mbeleni wakitaka. Bado sijakuelewa, unamaanisha nini? Nachokimaanisha ni kwamba hatuhitaji kupata mtoto kwa sasa, tuenjoy. Na alafu kingine ninahitaji kusoma kozi kadhaa mbele ili niweze kuongeza kipato. Basi mchizi kichwani akawa anafikiria kwamba huyu naye yupo kama mama yangu, hivyo simuhitaji. Anajifikiria yeye tu peke yake. Basi unaambiwa bidada akawa amekataliwa hapa. Mchizi akamwambia kwamba samani, hatutaweza tena kuoana, ndoa haitofanyika tena. Bidada akafikiri ni utani, huyu naye akawa amekataliwa. Basi unaambiwa Adesua alilia sana, kwani ni juzi tu ameachwa na Benson, sasa amekuja kuachwa na mtu mwingine aliyehitaji kumchumbia. Unaambiwa huzuni ilikuwa ni kubwa sana, huku mchizi anagombezwa na dada yake, kwani alichokifanya hakikuwa na busara. Lakini mchizi anasema kwamba hakuhitaji kabisa kimkute kile ambacho kilimkuta baba yake. Ama kweli Ayodemi ameathirika kabisa kisaikolojia. Jamani wazazi, tuchunge kabisa kucheza na akili za watoto wetu, tusiwe tunagombana mbele ya watoto wetu, kwani wanaharibika. Na huenda kabisa Ayodemi asioe mpaka kufa kwake, sababu ya ule upumbavu ambao mama yake alimfanyia baba yake. Da. Basi mtoto wa mchungaji amerudi nyumbani sasa baada ya masomo alikuwa akiyasomea nje. Lakini mchizi unaambiwa anaomba kila siku, usiku na mchana, anaomba Mwenyezi Mungu ampatie mwanamke sahihi kwenye maisha yake, kwani ni umri wake sasa wa kuoa. Huku Ayodemi bado anakutana na wadada wenye rangi tofauti tofauti na wenye rika pamoja na urefu na kimo tofauti tofauti. Leo kakutana na huyu dada akasema kwamba ni mfupi na wala hamtaki. Unasemaje wewe? Huyu naye akawa amekataliwa. Siku nyingine akakutana na bidada mwingine. Basi mchizi akamuuliza anapenda nini? Bidada akamwambia kwamba anapenda popcorn, anapenda ice cream, anapenda kuangalia movie na pia anapenda sana kulala. Mchizi akaona huyu mbona ana tabia za kitoto, huyu bado mtoto mtoto. Basi unaambiwa na huyu bidada akawa amekataliwa hivyo. Basi kuna siku mchizi alikuwa na appointment na mdada mwingine, lakini Adesua alikuwepo hapo, na unaambiwa mchizi alimkataa live bila chenga. Huyu jamaa hana mbili kwenye moja. Unaambiwa Adesua ikabidi tu ajichenge. Da. Alipofika nyumbani unaambiwa alikuwa na kilio kikubwa zaidi. Uzuri ni kwamba bidada akiwa na machungu husoma Biblia. Basi unaambiwa bidada akawa anasoma Biblia ili kuweza kuyapoza machungu ya moyo wake. Anajiuliza maswali mengi. Ni kwa nini wanaume wanakuja kwenye maisha yake na kuondoka? Wakisha onja wanachokitaka wanasepa.
Basi bidada akaomba Mwenyezi Mungu amsaidie, kwani hili kwake ni kubwa sana. Sasa kuna kitu ambacho kijui. Adesua amekuwa sana na huyu mchizi ambaye ni mtoto wa mchungaji, lakini mtoto wa mchungaji alikuwa nje ya nchi kimasomo kwa muda mrefu, na sasa aliporudi anasema kwamba anajihisi kwamba ana hisia za kimapenzi juu ya Adesua. Basi bi mkubwa akamwambia kwamba usikute tu umemmisi, sio kwamba unampenda. Lakini mchizi akasema kwamba anahisi Mungu amemwambia hivyo anamhitaji bidada kwenye maisha yake, yani awe mke wake. Mchizi akakazia kabisa, akasema kwamba Mungu amesema naye anamhitaji na huwa anapenda kabisa kumuona bidada akiwa na furaha na amani. Basi hawa watu wawili walikuwa marafiki toka wakiwa wadogo, hivyo bidada akiwa na huzuni anakuja kumshirikisha mchizi. Ni hapo tu hajui kwamba mchizi naye anampenda sana yani. Na je, kama akimwambia atamkubalia? Tutaona mbele. Basi unaambiwa bidada analalamika sana akisema kwamba wanaume amemchosha, mapenzi yamemfanya kuwa kichaa. Upande wa pili unaambiwa mzee anamkasirikia sana Ayodele, kwani amemkataa Adesua, na licha hivyo amewakataa dada wengi. Mchizi analalamika anasema kwamba ni maamuzi yake. Ayodele anachokisema ni kwamba anaogopa kwamba asitokewe na kile ambacho kilimtokea baba yake kipindi akiwa mdogo, hivyo anaamua anachokitaka yeye. Na kingine alimwomba Adesua aweze kupata mtoto mapema, lakini Adesua akamwambia kwamba asubiri miaka 5 ambayo ni mingi sana kwa mchizi. Mchizi hawezi kabisa kuwa na ule mwanamke, anajijali sana yeye mwenyewe. Basi mzee akamwambia kwamba kama unapenda mimi niwe mzima, nenda kaombe Adesua msamaha na uweze kumwoa. Basi mzee alijitahidi sana kumrekebisha mtoto wake, lakini mchizi unaambiwa alikataa moja kwa moja. Yeye msimamo wake ni ule ule, hataki kumwoa mwanamke akawa kama mama yake. Da, ni hatari. Basi huku mchungaji akazidi kumwombea sana mtoto wake, kwani mtoto wake amesema kwamba anahitaji kumwoa Adesua. Hivyo mzee anamwomba Mungu kuwe na usahihi, kusiwe na makosa ikiwa yanafanyika. Huku mtoto wa mchungaji akampigia simu Adesua akimwambia kwamba Mungu ameongea naye na anahitaji kumwoa. Adesua, mimi na wewe tunaweza kuoana. Lakini Adesua unaambiwa hakuwa anahitaji hili, kwani yeye pamoja na mchizi walishakuwa marafiki kitambo. Pengine kukawa kuna utani na pengine kwa hakuna ukweli, hivyo hawezi kuwa na mahusiano, hawezi kuoana kabisa. Basi mchizi akawa amekatiwa simu. Da, bidada Adesua ana maumivu makali na analia kinoma noma. Hata hivyo mtoto wa mchungaji alikuwa na maumivu sana, kwani amekataliwa na rafiki yake wa kitambo, na yeye alimpenda sana na anahisi Mungu ndiye alimpatia. Baba yake akamwambia kwamba hebu jaribu tena kumpigia. Basi unaambiwa mchizi akajaribu tena kupiga simu, huku wazazi wa Adesua wakimwomba Adesua aweze kuongea na mchizi, na Adesua akakubali kupokea simu. Adesua, utakubali kuolewa na mimi? Tafadhali nakuomba unijibu. Huku wazazi wa Adesua wakimwomba Adesua aseme ndio. Hapo hapo pia idada akasema ndio. Unaambiwa ilikuwa ni furaha humu tu. Basi unaambiwa familia ya mchungaji ilikuwa na furaha kinoma noma baada ya bidada Adesua kumkubalia mchizi, na sasa ndoa itafanyika. Basi akapigwa makumbato na nini, hii ni furaha ya kutosha. Unaambiwa mipango ya ndoa ikaanza kufanyika taratibu, familia zikawa zinakutana kila siku. Lakini pia unaambiwa miaka mingi ilipita. Vipi kuhusu Ayomide? Nini kinaendelea kwa upande wake? Yeye unaambiwa alizidi kuwakataa wanawake usiku na mchana, kila siku, mzuri kwa mbaya, mpaka ukafika wakati amezeeka sasa. Basi unaambiwa mchizi hakuona mwanamke ambaye hana kasoro. Kila mwanamke kwake alikuwa na kasoro. Hivyo mchizi hakuweza kuoa mwanamke yoyote yule, kwani kila mwanamke kwenye macho yake alikuwa na kasoro. Da, huyu jamaa anaishia pabaya kweli. Na nilikwambia mimi, huyu jamaa asingeweza kabisa kuoa, kwa sababu kila mwanamke kwake alimkataa, sio mzuri, na mwingine alikuwa mfupi, mwingine alikuwa mrefu, mwingine alimuona kwamba ni mbaya, mwingine alimuona kwamba ana tabia mbaya. Da, sasa angemuoa Adesua sasa hivi angekuwa na familia kabisa. Mimi nakuomba tu uniambie hapo kwenye comment umejifunza nini, na je, kuna watu kama hao katika nchi yetu ya Tanzania? Na kama una rafiki kama huyu inabidi umfunze jambo. Kuna msemo walisema wahenga, mchaguo nazi huangukia koroma. Jamaa amechagua sana, mwishowe anaishia kubaki mwenyewe. Basi dada yake akawa mara kwa mara anamlaumu sana mchizi, kwani alijaribu kumtafutia hata marafiki zake wa karibu aweze kuoa, lakini mchizi alikataa. Aliona kasoro kibao kwao. Da, alichagua akachagua, mpaka sasa amebaki mwenyewe. Yu basi, huu ndio ulikuwa mwisho wa goma letu zuri linaloitwa Perfect Prison. Ulikuwa nami Chris mwana wa W tokea mwanzo mpaka sasa mwisho. Basi nakukumbusha kulike, kucomment pamoja na kusubscribe, kisha bonyeza alama ya notification bell ili uwe wa kwanza kupata story tamu kutokea kwetu MR Studio. Nakupenda.